Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba awishe roho na miili yetu. Kwa kuwa kwa lugha nyingine inaitwa Yudika. Yesu aliomba, na kwa ajili hayo anajiweka wakfu mwenyewe ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote na maombezi yake ya mbinguni. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Somo la pili linatoka kwa Yohana mlango ule wa 12 kifungu cha 44 hata 50. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ni ule wa 12 kifungu cha 44 hata 50. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ni wa 12 kifungu cha 44 hata 50. Nasoma kwa jina la Yesu. Na Yesu akapaza sauti akasema, yaniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Pendeza kumsifu Mungu wetu.
Ingawa vikwazo ni vingi sana nayo majaribu, lakini wewe Bwana Mungu wangu utanishindia. Ingawa vikwazo ni vingi sana nayo majaribu, lakini wewe Bwana Mungu wangu utanishindia.
Niepushe Bwana nazo hila zake huyo mwovu shetani.
Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu wale wote wanitakiao mabaya.
Watie aibu, wafedheheshwe,
Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu wale wote wanitakiao mabaya.
watie aibu. Niepushe Bwana nazo hila zake huyo mwovu shetani.
Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu wale wote wanitakiao mabaya.
Watie aibu, wafedheheshwe,
Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu wale wote wanitakiao mabaya.
watie aibu.
Sifu Bwana, ametukuka, milele, ametukuka. Huyu Yesu, tunamsifu, ametukuka milele, shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana, shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana, sifu Bwana, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Katika wimbo wa wakati ambapo tunakwenda kumwabudu Mungu wetu, sababu kati ya mahali ambapo inatakiwa useme na Mungu wako ni unapokuwa ibadani. Unapokuwa katika ibada, hebu tamani nafsi yako ikutane pamoja na Mungu. Mahali pa ibada sio mahali ambapo pa kufanya mazoea, labda unapoabudu na abudu kwa mazoea. Nafsi yako itakapomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndivyo hivyo Mungu naye atashuka ili akuhudumie. Mataifa yote yanakufaa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufaa kuwa wewe ni Mungu usiye mataifa yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Hebu kiri kwa vinywa vyako, usiyeshindwa. Mataifa
Naenda kinyume na mashambulizi yote na mishale yote ya mwovu kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila nafsi mahali hapa Bwana. Nenda ukatamalaki katika ibada hii. Guse kila mmoja Bwana ambaye ana kiu ya kukutana na wewe. Mponye anayehitaji kuponywa. Huisha nafsi iliyoinama na kuinua sasa. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Huwezi kushindwa na mateso tulio nayo. Huwezi kushindwa na magonjwa tulio nayo. Huwezi kushindwa na madhaifu tulio nayo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni Mungu unayeshughulika nasi. Ni Mungu ambaye unatugusa na kutuponya. Ni Mungu ambaye unatupokea na kutusikia. Sikilize mtumishi na mjakazi wako aliyeko mahali hapa Bwana. Nenda ukanena naye kwa namna pekee. Achilia malango ya kimbingu kwa ajili yetu, ili kila mmoja anayetamani kupokea kutoka kwako akapokee sasa. Anayetamani kuponywa na wewe mponye sasa. Tunakumbuka hata wale walioko hospitalini Bwana, walioko Dar es Salaam na walioko Arusha, waliotajwa katika ibada hii, mtumishi wako Patricia na mtumishi wako Abraham. Bwana Yesu, neema yako yatosha, upako wako yatosha katika ibada hii. E Bwana, usiwapite unapowazuru wengine na kuwaponya, wafungue nao katika ziki zao. Neema yako ikasimame na malaika wako wa zamu wakasimame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pita mahali hapa Baba, nenda ukatuhudumie. Pita juu ya kila mmoja mwenye haja mahali hapa Bwana, nenda ukamguse kwa utukufu wa jina lako Baba, jifunue ili wanao tukutukuze, maana wewe ni Mungu, tena ni Mungu usiyeshindwa. Hata adui anakutambua kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ni kwa jina la Yesu Baba, usikie kuomba kwetu, amen. Tukitulia mbele za Bwana, tunasoma kutoka Mambo ya Walawi kifungu kile cha 29 hata 34. Mambo ya Walawi mlango ni ule wa 16 kifungu cha 29 hata 34. Nasoma kwa jina la Yesu. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu, ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuendelea kulitafakari neno lake. Nashukuru pia kwa yule aliyenisaidia kuongoza kwamba kuna wanaoabudu na kusifu, ili tuendelee kumwabudu Mungu katika ibada yetu. Barikiwe sana ndugu, na ukiona pia na mahali ambapo nimeachwa basi unanikumbusha, sina mtu wa kumuuliza huku. Wewe ukija tu tutakwenda vizuri. Asante sana kwa kunikumbusha. Ni shukuru kwamba nimekwisha jitambulisha, lakini kuna sehemu sijakumbuka ya nimeoa jamani, nina mke na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na familia ya wapendwa wetu walionipokea tena jana, Mama Joyce, naona kama sura yake ilikuwa hapa. Tulikuwa kwenye kwaya.
Walishamhudumia mke wangu hapo kwao. Siku moja tulikunywa chai asubuhi kwao, tulipokuja kwenye ubarikiwa wachungaji, tulipotoka Samunge tulifika pia katika mji wao, na familia yangu pia inawasalimu kwa jina la Yesu. Basi nichukue nafasi sasa tuingie, kwa sababu ya matukio tuliyo nayo leo katika ibada yetu. Naambiwa kwamba kuna ibada nyingine itafuata. Naomba niingie moja kwa moja kwenye somo letu leo. Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka, na inajulikana kwa maneno mengine Yudika, na tuna watu hata wanaitwa kwa majina hayo. Maana yake unihukumu kwa huruma. Kichwa tulichopewa kutafakari, tumepewa kichwa kinachosema Yesu Kuhani Mkuu. Yesu Kuhani Mkuu ndiyo kichwa tulichopewa kutafakari katika juma hili lote. Makuhani ni watu wa namna gani? Kabla ya kuzungumza habari ya kuhani mkuu, makuhani ni watu ambao walitumika katika jamii kuleta upatanisho au mahusiano kati ya wanadamu na Mungu. Katika taifa la Israeli walikuwepo makuhani maalum ambao walikuwa wanaingia madhabahuni mara moja kwa mwaka. Na makuhani hawa walikuwa wao wenyewe kwanza wanaanza kujitakasa kabla hawajaingia madhabahuni mwa Bwana. Wao wenyewe wana zamu ya kujipanga kwanza, kutubu wao wenyewe na kutubu kwa ajili ya makuhani na kutubu kwa ajili ya taifa la Israeli, na ndipo wanaingia madhabahuni. Madhabahu ya wana wa Israeli ilitengwa sehemu mbili. Kulikuwa na sehemu inaitwa patakatifu na kuna sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Na wao makuhani walikuwa na nafasi ya kuingia mpaka ile sehemu ya patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kulikuwa na sehemu, kama tungekuwa leo tunajifunza juu ya ile hema ya kukutania na tungekuwa na muda, tungeendelea kutafakari kwamba madhabahu yale yalikuwaje na nini ilikuwepo na sanduku la agano lilikuwepo na lilikuwa limebeba nini na nini kilichokuwa kinaendelea. Lakini leo tuna kitu kidogo sana kinachoitwa Yesu Kuhani Mkuu. Tunaonja tu kidogo habari ya makuhani. Kwa hiyo kazi kubwa ya makuhani ilikuwa ni kuleta upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Na wanafanyaje upatanisho? Kwa makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanachinja mbuzi wa sadaka, na mbuzi hao walikuwa wawili. Mmoja alikuwa anachinjwa moja kwa moja, alafu wale watu wote wanakula. Lakini wa pili alikuwa anaenda kutupa porini kama alama ya kuchukua dhambi za watu, na huyu anayechinjwa ni kama alama ya kifo, kwamba dhambi zetu zimefunikwa kupitia huyo mnyama aliyekufa na kumwaga damu. Ndivyo makuhani walivyotoa sadaka. Na hii sadaka ilikuwa ni ya kurudia rudia kila mwaka. Kwa hapa tunaposoma ni mwezi wa saba kwa kalenda ya Kiebrania, kwamba tarehe 10 mwezi wa saba kila mwaka walikuwa wanaenda kutoa sadaka hii ya upatanisho na ya kuwaunganisha wanadamu na Mungu. Na watu walikuwa wakitaja dhambi zao walizozifanya, na ile ambayo kutajwa mwaka jana wanataja katika mwaka unaofuata. Kwa hiyo ndio tabia iliyokuwa inafanyika katika ibada hii ya upatanisho ya kila tarehe 10 mwezi wa saba kwa wana wa Israeli. Sasa leo tunasema Yesu ni kuhani mkuu. Tunamaanisha nini? Tunaposema Yesu ni kuhani mkuu, tunamaanisha yeye alikuja kuchukua na kuondoa dhambi za makuhani pamoja na watu wote. Ndiyo maana anaitwa kuhani mkuu, kwa sababu yeye alibeba. Alafu uwezo wake wa kubeba haikutakiwa tena ibebwe mara nyingi nyingi kama ambavyo walikuwa wanafanya makuhani hapo mwanzo. Yeye alibeba mzigo huu mara moja. Dhambi za wakati ule kwa makuhani zilikuwa zinafunikwa kupitia wale mbuzi waliochinjwa na yule aliyepotelea porini. Lakini sasa baada ya Yesu kuja, yeye anaondoa dhambi.
Hakuna tena kufunikwa dhambi, utembee nayo wakati imefunikwa, inaondolewa moja kwa moja. Ndio maana huyu anaitwa kuhani mkuu. Hao makuhani walitumika kuleta upatanisho kwa wana wa Israeli na kwa Mungu kwa njia ya kuwachinja hao wanyama niliosema wawili, na hili lilifanyika kila mwaka mara moja. Walikuwa na tarehe maalum kama nilivyokuambia, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ilipangwa na wana wa Israeli. Leo tunatafakari siku ya upatanisho mkubwa kuliko ule wa wana wa Israeli, maana ni upatanisho wa ulimwengu wote na Mungu, tena inafanywa mara moja kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, na ndiyo majira tuliyo nayo sasa. Siku hii kwa wana wa Israeli ilikuwa ni siku maalum ya kufunga, kuomba, kujitesa kama tulivyosoma kwa Walawi, anaelezea mistari hii ya kwanza. Na majira haya kwa Wakristo wengi inakuwa ni majira ya kufunga, ni majira ya kuomba, kutafakari juu ya Yesu kuingia msalabani, ambayo sasa imebaki juma moja tuingie katika juma takatifu la kukumbuka kazi kubwa aliyofanya Mungu kwetu kwa kumtoa Yesu Kristo abebe mizigo yetu kwa ajili ya dhambi zetu. Siku ya upatanisho kwa wana wa Israeli ilikuwa ni siku maalum, ilikuwa ni siku ya pekee, inafananishwa na siku leo ya ibada ambayo tumekusanyika leo. Ni siku maalum. Mwambie jirani yako ni siku maalum kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni muda wa pekee, dakika za pekee za kunyamaza na kuzungumza na Mungu, kutafakari na Mungu. Ilikuwa ni siku ya pekee pia kwa wana wa Israeli siku ile. Na leo sisi kila Jumapili na siku tunayokutana na Mungu na siku ya maombi ni siku maalum. Lakini utaionaje? Alikuwa anaongoza sifa alisema, usikae tu kama siku ya kawaida, tamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Unajua kwa nini siku ya leo hutaiona tena katika maisha yako? Mungu atusaidie. Watu wengi wanafikiri muda wa Jumapili ya leo ni sawa na Jumapili ijayo. Hapana ndugu yangu. Ndio maana miaka yako imehesabika na siku zako zimehesabika. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya tofauti. Kama Mungu anasema na wewe, hawezi kusema na wewe juu ya yale mambo ya Jumapili yaliyopita. Anasema na wewe juu ya mambo yaliyopo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unalotaka sasa ndio Mungu anafanya. Na kesho ukisimama mbele za Mungu, Mungu atakachofanya ni ile ambayo unataka kesho Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya upatanisho ilikuwa ni siku maalum ya kujitakasa, kufunga na kutubu dhambi kwa taifa la Israeli. Sisi leo tuko majira ya muhimu mno ya kutafakari ambavyo Yesu alijitoa na kubeba dhambi zetu na kutuletea wokovu. Kwaresma hii ni nafasi ya kila mmoja wetu kuona na kutambua nafasi ya kuhani mkuu katika maisha yake, ambaye leo tunamzungumza Yesu Kristo kama kuhani mkuu. Mbuzi wale wawili, mmoja aliyechinjwa aliwakilisha kifo cha Yesu Kristo, na wa pili anawakilisha Yesu Kristo kuchukua dhambi. Ndio igizo ambayo walifanya wana wa Israeli kwa Agano la Kale. Tunajifunza nini mahali hapa leo? Na mambo matatu nitakwambia. Jambo la kwanza tunapata kwenye mstari wa 29 mpaka 30 kwenye somo letu la leo. Nguvu ya siku ya upatanisho. 29 mpaka 30. Nguvu ya siku ya upatanisho. Wana wa Israeli walionyesha umuhimu wa siku hii kuwa ni siku ya kuomba, siku ya kutubu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, ikiwepo kujikana nafsi na kuachana na shughuli zingine ambayo itazuia uwepo wa Mungu kwao. Katika ibada ya leo, kuna nini unasikia ndani yako? Kuna nini unataka ndani yako Mungu afanye? Unasikiaje mzigo wa toba? Unasikiaje mzigo wa utakaso ndani yako kama mwenye dhambi kama mimi? Na unataka Mungu afanye nini? Nini ambayo unaona kwenye ibada ya leo ambayo itazuia uwepo wa Mungu?
Pia wana wa Israeli walivyokutana, mstari wa 29 na 30, walikuwa wanafanya kazi ya toba na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Walikuwa wanajikana nafsi zao, walikuwa wanasahau mambo ambayo yatawatenga na uwepo wa Mungu. Je, wewe leo unaona nini katika ibada hii? Unaona unyenyekevu? Unaona toba? Unaona mzigo wako ukitolewa? Maana ibada ile wana wa Israeli waliona mizigo yao ikiondolewa, dhambi zao zikiondolewa. Waisraeli pamoja na kuwa ilikuwa ni kufunikwa tu, walifanikiwa kwa sababu ile siku maalum walijiachia kwa Mungu, dhambi zao zikafunikwa na hasira ya Mungu ikawaacha. Leo unataka kuondoka na hasira ya Mungu au unataka hasira ya Mungu ikuache? Umejipangaje siku hii ya leo kujinyenyekeza mbele za Mungu? Unaonaje nguvu ya upatanisho ndani yako inayokuvuta karibu na Mungu? Mwimbaji wa namba 309 aliimba hivi: karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Huyu jamaa yeye alikuwa anatamani amkaribie Mungu, akawa anamuita Mungu, anamwambia karibu, ili na mimi nikukaribie. Kwenye ibada hii unataka Mungu awe karibu na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Mungu kuwa karibu na wewe? Mungu anapokuwa karibu na wewe ndio utakaso unapofanya kazi, ndio upatanisho, nguvu ya upatanisho inavyotembea katikati yetu. Huyu mwimbaji alipenda kuwa karibu na Mungu kila wakati. Anamweleza hata ubeti uliofuata, anamwambia hata nilalapo niwe karibu na wewe. Anasema hapa, mimi nasafiri duniani, mimi nasafiri duniani, pumzika sipani, Nguvu ya upatanisho ni kuwa karibu na Mungu. Na unapokuwa karibu na Mungu, sio uwe karibu naye tu hapa kanisani. Unapolala uko karibu na Mungu. Unapotembea uko karibu na Mungu. Unapofanya biashara yako uko karibu na Mungu. Utakaso huu na upatanisho huu si kama ule wana wa Israeli ambao ulifanywa mara moja. Ni muda wote tunatamani kuwa karibu na Mungu. Ndio maana huyu ndugu yeye anatamani alalapo, anaona hakuna pa kupumzikia duniani, na kweli hakuna mapumziko duniani. Raha ya milele ipo mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio tunachuchumilia tunapokuwa hapa duniani, tunategemea raha itakayokuja. Huyu alitambua, ndio maana anasema huku duniani hana pa kupumzikia, haoni. Kila alipoangalia anaona vita, akiangalia huku anaona baridi, akiangalia huku anaona jua. Akasema pa kupumzikia sipaoni. Lakini kwa unyenyekevu, maana anasema habari ya kujinyenyekesha, ule ubeti wa 4, unyenyekevu, anasema na kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya nikiwa peke yangu.
Alijiona kwamba yeye ni mtupu, yuko kwenye mashaka, yuko kwenye hofu, anatamani kuwa karibu na Mungu. Kuna watu ambao wakiinuliwa na Mungu wanaona kwamba mimi naweza kufanya, mimi naweza kwenda, mimi naweza kusimama, mimi naweza kutubu, mimi naweza kukua hivi. Anakuwa na kiburi. Huyu jamaa anasema, na kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya mimi peke yangu. Hata kama mimi ni mtaalamu, ni msomi, ni mhubiri, ni mchungaji, ni askofu, sina la kufanya peke yangu. Natamani kuwa pamoja na wewe, natamani kufanya pamoja na wewe. Hii ndio ibada ambayo inaleta upatanisho, inaleta mahusiano yako na Mungu. Ile ya kutamani wewe usifanye peke yako. Tabia ya kujinyenyekesha kila siku inakuinua kuwa karibu na Mungu, inakufanya kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata msomi mjanja kila anaposoma, anapopanda daraja, anaona jinsi alivyokuwa mjinga akiwa na ile elimu ya chini. Mtu mwenye cheti aliyosoma, kama anasoma kweli anapanda daraja, akipata cheti alafu akapata ile nyingine, sio inaitwa stashahada, diploma. Akipata ile nyingine anagundua jinsi alivyokuwa mjinga wakati akiwa na cheti. Akipata tena akapata degree, anagundua jinsi alivyokuwa mjinga akiwa na diploma. Akipata ile nyingine, ile nyingine, ndivyo anavyogundua. Sasa katika ulimwengu wa roho, Mungu anapoendelea kukuinua, wewe unapaswa kuwa chini ili uwe karibu na Mungu. Ukiona mtu ambaye anakuwa juu ya Mungu, huyo ana matatizo, hayuko karibu na Mungu. Ukiona mtu anajivunia wokovu, wokovu sio wa kwako, ni wa Mungu. Tena tumepewa kwa huruma. Kwa huruma nikubali Yesu jinsi nilivyo. Sio umekubaliwa tu kwa maana wewe unafaa. Inawezekana hata wewe una sifa kuliko mhubiri wa leo kwa Mungu. Lakini watu wengine wakitangulia tu mbele ya wengine wanasema mimi nimefika. Hatujafika. Huyu jamaa ananifurahisha sana, anasema na kwa nguvu zangu mimi sina la kufanya mimi peke yangu. Mashakani niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Turuke hiyo mstari, twende kitu kingine, muda utoshi. Kitu cha pili tunachojifunza mahali hapa ni mstari wa 31 hata 32. Kitu cha pili tunachojifunza mahali hapa, hii tunapojifunza na kutafakari Yesu kama kuhani mkuu, ni kifungu cha 31 32. Ujumbe ulioko pale ni wa nini? Tunaitwa kutulia na kumtazama kuhani mkuu kwa makini, kwa kuwa yeye amepakwa mafuta kufanya upatanisho wa kweli. Tunaitwa kutulia na kumtazama kuhani mkuu kwa makini, kwa kuwa yeye amepakwa mafuta kufanya upatanisho wa kweli. Huyu kuhani mkuu tunayeitiwa kumtazama ni Yesu mwenyewe. Na huyu kuhani anafanya upatanisho wa kweli, tena upatanisho usiorudiwa. Mistari ya 31 na 32 ndiyo wito ambao tunapewa leo tuliokusanyika katika ibada ya leo. Uwe makini kumtazama huyu kuhani aliyepakwa mafuta. Wito ulioko hapa ni wa kumtazama Yesu pekee. Na tunapomtazama Yesu lazima tukubali kuwa wanyenyekevu na kujitaabisha roho zetu ili tupate kuona raha ya Sabato. Pale imezungumza raha ya Sabato mistari hiyo. Ukitaka kuona raha ya ibada ya leo ni kuwa makini na kumtazama kuhani mkuu. Ukitaka kuona mambo ambayo yamefungwa mbele yako yakifunguliwa ni kuwa makini kumtazama kuhani mkuu. Ukimtazama kuhani mkuu anafungua mlango. Lile ambalo unaliona ni gumu, haijalishi mhubiri wa leo haoni, Yesu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu.
Anaona kule nyumbani kwako, anaona maisha yako. Hata kama mchungaji haoni, lakini Mungu wako anaona. Na furaha niliyo nayo, hata kama kanisa halikupendi, Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama mchungaji hakupendi, usiwe na shida kama unaye kuhani mkuu. Ukiwa na kuhani mkuu, haijalishi kusema kanisa hakupendi, mtazame yule mwenye upendo wa kweli aliyepakwa mafuta kuleta upatanisho wa kweli kati ya wanadamu na Mungu. Unapomtazama yeye unapata nguvu, unaona raha ya Sabato. Yesu akipata nafasi katika moyo wangu, moyo wako, ibada yako leo itakuwa na nguvu, itakuwa na ushindi mkubwa, kwa maana Yesu amepata nafasi. Lakini itakuwa ngumu na utakosa ushindi kama wewe hautakubali kumpa Yesu nafasi na kumtazama yeye kama kuhani mkuu. Ukiachana na mambo machafu yaliyosababisha wewe kutengwa na Mungu. Wakati unapotafakari habari ya mateso ya Yesu inayokuja katika maisha yetu sasa, ni vizuri kuendelea kumtazama Yesu kwa ujasiri mkuu. Huyu jamaa aliyeimba wimbo huu wa 351, raha yake alikuwa anapenda kuwa karibu na kuhani huyu mkuu. Alipenda kutulia na kumtazama. Kwa hiyo hakuogopa kusema mbele ya watu, katikati ya kundi. Huyu mwimbaji wa 351 hakuogopa kusema habari ya kumtazama huyu kuhani mkuu. Tena yeye alikuwa anawaambia watu katikati ya kundi, anasema mimi nataka nimjue Yesu. Mwimbaji huyu tumwangalie 351 alivyokuwa anaimba. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi. Nataka nimwone Yesu, Huyu yeye alitaka huyu kuhani mkuu awe karibu naye. Alipenda huyu kuhani mkuu amfahamu vizuri, lakini anasema nataka nimjue, nataka nimjue Yesu. Usiangalie watu wanaotaka kujua watu maarufu, waangalie wanaotaka kumjua Yesu. Moyo wako usukumwe kumjua Yesu, kumtazama huyu kuhani mkuu. Katika shida yako, moyo wako usukumwe kumjua Yesu. Hili litakusaidia kushinda. Wanaotazama watu, iko siku watachoka. Ndiyo maana hata wenye simu kuna siku naishi katika mawasiliano, upende usipende, na katika mawasiliano, lakini kwa Yesu ni siku zote. Kuna siku mtu unayemtegemea hayupo, lakini Yesu yupo. Yupo jana, leo na hata milele. Ndiyo maana hapa tunaitwa kumtazama kuhani mkuu. Huyu anavutiwa, mwimbaji huyu anasema mimi nataka nimwone. Mwanzoni anasema nataka nimjue Yesu.
Beti wa pili anasema nataka nimwone. Kuna tofauti kati ya kumjua na kumwona. Unaweza ukajua kwamba yuko rais wa Injili lakini hujawahi kumwona. Hata sura yake ufahamu. Lakini ulisikia na unajua yupo. Lakini huyu anasema alipomjua kwamba yupo akasema haitoshi. Nataka nimwone. Nataka nimwone Yesu. Aliposema nataka nimwone, anasema si amwone tu, azidi kumsikia. Lakini ubeti ule wa tatu amepanga huyu jamaa vizuri, nafikiri mtaalamu wa lugha. Akasema anataka afahamu. Haitoshi tu kumwona, afahamu na azidi kupambanua. Kwa nini apambanue? Aweze kufanya mapenzi yake. Maana kama hujapambanua kwamba huyu Yesu ni wa namna gani, huwezi kufanya mapenzi yake, huwezi kuishi katika mapenzi yake. Lakini ukimfahamu na kupambanua, unaweza kufanya mapenzi yake, ukafanya yanayopendeza. Lakini baada ya kufanya yanayopendeza, anasema nataka nikae naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio raha ya kumfahamu huyu kuhani. Kila saa utasema nataka nikae naye. Lakini kama hujachukua hatua hii, huyu mwimbaji anafundisha theolojia kali sana. Habari ya kumjua, habari ya kumwona, habari ya kumfahamu, lakini ukishamfahamu kaa naye. Ukikaa naye, naye anakaa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mstari wangu wa Sunday school, Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Nakumbuka mpaka leo. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, na yeye pamoja na mimi. Kwa hiyo wakati unakula, unakula pamoja na Yesu. Wakati unaimba, unaimba pamoja na Yesu. Wakati unaomba, unaomba pamoja na Yesu. Kwa nini? Umekaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Imani kukaa pamoja na Yesu. Unapokaa pamoja na Yesu inaleta nguvu ya kuweza kushirikiana na Yesu sawa sawa. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mstari wa 33 na 34. Tunajifunza nini? Jambo la tatu katika somo hili. Taacha mengine leo. Jambo la tatu. Kusudi la Mungu kumtoa kuhani mkuu. Kusudi la Mungu kumtoa kuhani mkuu. Tunajifunza katika mistari ya 33 na 34. Hapa ilikuwa inatabiriwa na wana wa Israeli walikuwa wanashawishiwa ili waweze kufahamu kwamba yuko kuhani mkuu atakayetolewa. Ukiangalia mstari wa 33 mpaka 34, anazungumza kazi ya huyo kuhani mkuu kwamba yeye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, yaani yeye ndiye atatufungulia. Na ndiyo maana siku ile ya mateso ya Yesu pazia lile la hekalu lilipasuka katikati. Kwa hiyo tukawa na uwezo wa kukaribia patakatifu kwa patakatifu, kila mmoja akaruhusiwa apenye aingie, kwa sababu kuhani mkuu ameshafungua mlango, na ule mlango aliofungua ni wa kutufanya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mistari ya 33 34 inatufundisha kusudi la Mungu kumtoa huyu kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Mungu anamtoa Yesu ili kuwa sadaka ya upatanisho isiyorudiwa milele. Mungu anamtoa Yesu ili kuwa sadaka ya upatanisho isiyorudiwa milele. Waisraeli walikuwa na utaratibu wa kurudia kila mara katika mwaka kutoa sadaka ya kafara na ya upatanisho. Hivyo kila mara walilazimika kuchinja mbuzi tena wawili ili dhambi zao zifunikwe. Lakini hapa tunapotafakari habari ya kusudi la Mungu kumtoa kuhani mkuu, maana yake hatuna tena sababu ya dhambi kufunikwa, bali tuna sababu ya dhambi kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukimwamini Yesu, dhambi zako zinaondolewa, zinafutwa, unakuwa mzima kwa kila hali. Ukigeuka huko ni salama, ukiangalia mbele wewe ni salama. Kwa nini? Kuhani mkuu amekuoshwa. Sioshwi dhambi zangu bila damu ya Yesu, hapendeze bila damu ya hakuna.
Kuhani mkuu amekuja ili aondoe ile dhambi. Kuanzia pale Yesu anapojitoa msalabani, alipojitoa msalabani, hatuna tena gharama ya kulipia chochote. Hata sadaka zetu hazilipii chochote, bali sadaka zetu ni alama ya shukurani kwa Mungu. Watu wengi leo wamedanganywa kwa kutofahamu habari ya kuhani mkuu. Nakumbuka mtu mmoja kule Moshi aliwahi kuambia mtu mmoja ambaye alikuwa anaomba Mungu amsaidie apate mtoto, akamwambia ukileta 750,000 nitakusaidia upate mtoto. Kwa sababu ya uchungu wa yule mama na yule baba ya kupata mtoto, wakaenda kwa yule nabii. Yule nabii alichofanya, alienda aliwapakapaka mafuta sijui tumboni, sijui akawekea nini. Alipowekea kitu ilitokea pale Moshi, maeneo ya Majengo kipindi fulani. Baada ya muda fulani akashtukia yule mama ni mjamzito. Ndani ya wiki akapata mtoto. Mtoto wa wiki sijajua ametoka wapi. Hata Yesu mwenyewe alipoingizwa na malaika huko tumboni ilichukua muda. Gabriel alipoleta habari kwa Mariamu bado ilikuwa miezi ya kutosha. Anapokutana na Elizabeth pale wanakupatiana na Yohana walikuwa wamepishana miezi 6. Sasa kama ile ya Mungu ni miezi 6, Mungu si angeweka tu akasema itoke kesho. Huyu jamaa alitengeneza wiki moja. Jamaa akatoa 700,000. Alipotoa 700,000 baada ya wiki akapata mtoto. Alipopata mtoto akakaa naye nyumbani, wanamlea. Wanaendelea kumlea yule mtoto walipata kwa nabii. Wanaendelea kumlea, wakaona mtoto hakui, wakachukua panga, wakarudi kwa nabii. Wakamwambia, kwa kuwa mtoto wako hakui, lete hela yetu, alafu chukua mtoto wako. Sisi tunataka mtoto anayekua. Sasa yule nabii akamwambia, hebu nendeni basi mrudi baadaye, alafu ndio nije kuwapa hela yenu. Alichofanya, akatoroka na gari ya mtu mwingine ambaye alikuwa naye pale nyumbani, akatoroka, sijui hata yuko wapi mpaka leo. Na jamaa ameachiwa kijitu cha ajabu, na hayo imeishia, sijui imefuatana na nabii wake nafikiri. Kwa nini? Watu wameambiwa kwamba wamedanganywa kupitia njia hii hata sadaka, wakaambiwa sadaka ya pekee ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sadaka. Sadaka tunayotoa ni shukurani kwa Mungu. Hatuliwezi kulipa kitu Mungu alichotufanyia. Ni kama vile mtoto, wewe huwezi kulipa kitu kwa mzazi. Hata kama utapata pesa nyingi, bado huwezi kufanya alichokufanyia mzazi wako. Huwezi kulipa. Hivi kama hatuwezi kulipana sisi wanadamu, Mungu tunaweza jamani? Hatuwezi. Kwa hiyo kazi ya kuhani mkuu huyu Yesu Kristo ambaye anajifunza kwenye mstari wa 33 na 34 kwamba kusudi la kutoa kuhani mkuu ni ili abebe mizigo tuliyo nayo. Ametujengea mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo sasa hatuna kazi ya kulipia chochote, kutoa chochote, kwa maana Yesu amekwisha kuwa sadaka itoshayo. Tunachofanya leo ni shukurani ya wokovu wetu. Tunatoa shukurani kwa ajili ya wokovu tuliopewa bure kwa njia ya Yesu kujitoa pale msalabani. Fungua ule wimbo wa namba 298. 298, kwa huruma nikubali, hebu angalia 298 ule ubeti wa 3 na wa 4. 298 ubeti wa 3 na wa 4. Huyu mwimbaji alikuwa anasema, nikiona giza tupu nipe nuru ya Roho. Kuna wakati utakapokuwa unaomba unaona giza. Kuna wakati ambapo wewe utakapokuwa unatafuta mahusiano yako na Mungu unaona giza. Unajua nani atakupa nuru? Yuko kuhani mkuu aliyetolewa kukupa nuru. Huyu mwimbaji anasema, nikiona giza tupu nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, kwa maana wewe ndio mwenye kweli na wewe ndio mwenye nuru. Lakini mwishowe anasema, nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe. Unaona bado anataka kukaa pamoja naye. Nitaishi na wewe mpaka macho yawezapo kuona uso wako. Tutakaa hapa karibu na Mungu, lakini iko siku uso huu, macho haya yatamwona Bwana, yatamwona huyu kuhani mkuu.
Nikiona giza tu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru natafuta, natafuta raha nitaona kwa unibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yaweza kuona uso wako. Natafuta futa Bwana, nitaona kwako tu. Unibariki, unilinde, niliye mtoto. Simama juu. Rudia tena ubeti wa tatu na huo ubeti wa nne. Jiachie kwa Mungu. Nikiona giza tu ya roho, niongoze kwenye giza, kwenye kweli na unatafuta nitaona kwako tu. Ibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho kuona uso unatafuta bora nani itaona kwako tu. Unibariki, unilinde, niliye mtoto. Unatafuta, natafuta, tunatafuta roho ya Bwana. Tutaona kwako tu, itaona kwako Bwana. Oh, tubariki na kutulinda. Niliye mtoto wako, nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yaweza kuona uso wako. Natafuta nitaona kwako.
Tulia mbele za Bwana unayetaka raha. Tulia mbele za Bwana unayetaka kufunguliwa na Bwana. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina safi la Yesu, umati huu umesimama mbele yako Bwana. Unawaona wenye kiu mahali hapa na wanahitaji kukuona. Unawaona Bwana walio na haja
Mioyo yao ina kiu, na ndiyo maana tuko mahali hapa Bwana. Hatujakusanyika tu kwa ajili ya kutoa sadaka au kumwona mhubiri wa leo au kuona kanisa la leo lilivyopambwa. Tumekusanyika tujikane nafsi zetu Bwana. Mwangalie huyo anayejikana asiondoke jinsi alivyo, kama ambavyo hukuacha wana wa Israeli wakati ule waondoke jinsi walivyo. Bwana, usiliache kanisa hili, usiwache wenye uchungu mahali hapa wanaohitaji kuona nguvu zako. Asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu unayepita kutuhudumia. Asante kwa nguvu ya uponyaji. Tunahitaji Yesu kukuona. Hatuhitaji kuona mahali hapa tu, lakini kuona uwepo wako ukituzunguka, kuona malaika wako wakishuka na kutuatamia. Mguse huyu mhitaji, mguse huyu mwombaji, mwinue Bwana katika maombi yake. Anapotamani kuwa karibu na wewe, mguse sasa, gusa moyo wake mpaka macho yake yawezapo kuona uso wako. Tunatamani kuona uso wako kwa jina la Yesu. Sikia shetani, sikia adui, sikia wenye mamlaka katika jeshi la anga na hata la nchi kavu. Tunaenda kinyume na kila nguvu ituzingayo na kila mamlaka ituzingayo inayozuia uwepo wa Mungu zishuke. Sikia kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia hapa, achia watoto wa Mungu, pokea, pokea nguvu ya kuinuliwa tena, pokea nguvu ya kuinuliwa tena. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante. Mtazame kuhani mkuu kwa makini, iko kitu Mungu anafanya kwa ajili yako, iko kitu Mungu anafanya kwa ajili yako. Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo na nguvu. Pita katikati ya kanisa lako, mwongozi anayepita kwenye giza. Yako mambo yametutisha, magonjwa yametutisha, kazi zimetutisha, uchumi umetutisha. Baba, tuko mbele yako leo, tuko mbele yako leo. Tunahitaji kupatana na wewe, tunapatana na wewe hata katika matoleo yetu leo, tunapatana na wewe hata katika utumishi wetu leo, tunapatana na wewe hata katika ibada hii, tunapatana na wewe. Tupe nguvu ya upatanisho. Kuhani mkuu, simama kutupatanisha, simama kutupatanisha. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya uweza na nguvu na mamlaka. Asante kwa uweza wanaopita katikati yetu. Mkono wako Bwana usimame kutupigania, na malaika wako wazamu wasimame kutupigania. Zabihu na sadaka nyingi wakati ule zilitolewa hazikuweza kufanya kitu, zilifunika tu dhambi. Lakini kuhani mkuu leo umetolewa wewe kama sadaka ya kuondoa dhambi. Tuondolee dhambi, tuondolee mateso. Asante kwa uwepo na mamlaka yako ya pekee, katika jina la Yesu aliye kuhani mkuu. Bwana utusikie, amen. Kaa uweponi mwa Bwana.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.